Kwa majina naitwa Itika Mwakisambwe, ni afisa wa benki kutoka Benki Kuu ya Tanzania, kurugenzi ya usimamizi wa sarafu. Fedha yetu, fedha ya Tanzania ni fedha ambayo imetengenezwa kwa pamba na tunasisitiza kwa wananchi na kila Mtanzania kuhakikisha na ithamini na kuitunza kwa sababu ni tunu kama zilivyo tunu zingine za taifa. Kwenye upande wa utunzaji tunasisitiza wananchi kushika fedha wakiwa na mikono mikavu na misafi kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kama tulivyosema hapo awali kwamba fedha yetu imetengenezwa kwa pamba. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania kushika fedha wakiwa na mikono misafi na mikavu, wasishike fedha wakiwa wameshika maji, mafuta au wameshika mikaa na vitu vingine, kwa sababu inasababisha hiyo fedha kuchafuka na kuharibika mapema. Lakini pia tunawashauri na kuwasisitiza wananchi kushika fedha, kuto kuikunja fedha mara nyingi au kuto kutumia pins na staple pins wanapokuwa wanafanya transaction zao za kawaida. Kwa wale ambao wanahusika na kwenye malipo, tunawashauri wasizibane fedha pamoja na makaratasi kama wanavyobana na pins. Wanapokuwa wanatoboa zile fedha wanazisababishia kuharibika mapema. Lakini pia tunashauri kwenye nyumba za ibada na sehemu zingine watu kutunza fedha vizuri pale wanapokuwa wanatoa kama ni sadaka au ni kitu kingine, kuwa na mfumo mzuri ambao utasababisha hizo fedha zinatolewa katika hali nzuri na ambayo haitachangia hizo fedha kuharibika.
Maharusi.
Asante ndugu mtangazaji. Lakini pia kwenye upande wa maharusi, Benki Kuu imetoa sekula mara kadhaa kusisitiza wananchi kuto kuziharibu fedha au kuto kuzidhihaki fedha wanapokuwa kwenye masherehe. Tunashauri kama wanakuwa wanahitaji kumtunza mtu wawe na chombo ambacho watatumia kuweka hizo fedha, wasizirushe chini, wasimbandike mtu hizo fedha kwenye ngozi na maeneo mengine. Kwa hiyo tunasisitiza kwa washereheshaji, lakini pia wale wanakuwa na sherehe kukumbuka haya na kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanatunzwa kunakuwa kuna chombo maalum ambacho kitatumika kuweka hizo fedha, hawataziangusha chini wala kuzikanyaga. Kwa kufanya hivyo, wanasababisha hizo fedha kuharibika mapema na kuto kutimiza kile kipindi ambacho kilikuwa kimetegemewa kwamba hiyo fedha itakaa.